Asante sana Mheshimiwa wa area hii, Your Excellency the Prime Minister Raila Amolo Odinga, Mama Ida, magavana wetu, wajumbe na mzee ambayo ni chairman wa Royal Media na vile vile mama ambayo wako pamoja na wote ambao wamefika hapa, wasanii wote, hamjambo. Yangu itakuwa ni machache. Kwanza Bwana Kigia, nilisikia ukitanja hapa ya kwamba rais, unajua siku moja mulipewa siku ya kwenda kule State House na unajua kulifanyika nini. Unajua siku hiyo ndiyo mzee huyu Macharia aliniita akaniambia, kwa sababu kumekuwa na mgogoro kidogo, atafanya kazi juu chini mpaka ahakikishe ya kwamba amepata rais, amepata prime minister. Na nimeshukuru Bwana Macharia ya kwamba vile unilieleza wewe umetimiza hayo. Nataka kukushukuru sana Bwana Macharia. Wengi ambao wanajua Bwana Macharia hapa, Your Excellency, huyu mzee hata kama ni yeye tungeambiwa Kenya mzima ni kiongozi wa Kenya kwa vile ameteseka, tungekubali. Huyu mzee alikuwa anakuja hapa na bendera ya rais inasimama hapa na rais anakula hapa kwa nyumba. Wakitoka hapa kwenda Nairobi, Macharia ako korokoroni. Mnaona hiyo jambo? Mkubwa amekula hapa kwa nyumba na akitoka amewekwa ndani. Kwa hivyo hii mzee tunajua ameteseka na ameteseka sana. Ya mwisho, Your Excellency, sisi kama jamii ya watu wa Mlima Kenya hatuwezi kusahau historia ambayo ililetwa Kenya hii na watu wawili. Ukombozi ambao uliletwa Kenya hii na wazee wawili, Mzee Jomo Kenyatta na Jaramogi Odinga Odinga. Hao ndio waliungana na wakafanya Kenya yetu iwe vile ilivyo. Hatuwezi vile vile kukusahau wewe vile umeteseka nchi hii ya Kenya. Unawekwa kokoroni miaka karibu 10, umemwacha Mama Ida akiwa kwa baridi kwa miaka hiyo karibu 10. Na wale wengi ambao tunao saa hii tunajivunia uhuru wako, tunajivunia vile umepigania mpaka demokrasi ambayo tunayo, ambayo iko hapa kwa watu wa magazeti na wote. Wewe ndio umekuwa mstari wa mbele kupigania demokrasia hii, ndio Kenya yetu ikawa mahali ambao tulipo. Sisi wengi kama hatuna ya kukulipa, Mwenyezi Mungu mwenyewe atakuja lipa wewe, kwa sababu umefanyia Kenya hii mambo mengi. Sisi hapo mbeleni hatungeketi karibu na wewe. Tumekutukana miaka mingi, tumefanya mambo, tumesema mambo yako mengi mabaya miaka mingi, mpaka watu wanasema nyinyi mumetukana Raila miaka hii, sasa mtamsafisha namna gani? Mungu atamsafisha. Mungu atasafisha Raila, kwa sababu mambo ambayo amekuwa akifanya Kenya hii hakuwa anajifanyia yeye mwenyewe, alikuwa anafanyia Jamhuri ya Kenya. Na tuko tayari kwa mambo ya BBI. Tuko tayari BBI, Mwenyezi Mungu atusaidie iweze kuwako, tuzunguke Kenya hii. Nyinyi watu wa Central, wakati BBI itaenda itapita, ndio mtakuja kujua kitu gani huyu mzee anawaletea watu wa Central. Na kwa hayo machache, asanteni sana na Mungu awabariki.
Sasa ningependa niombe Kanini Kega.